Hello good people, naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative. Na leo kwenye Motisha nataka tuzungumzie swala la kubadilisha maarifa ulionayo kuwa ujuzi. Watu wengi wamesoma vitabu vingi sana na wengine nakutana nao kwenye seminars. Wamehudhuria seminars nyingi sana. Unakuta mtu amehudhuria seminars zangu zote za mwaka mzima, lakini bado yuko vile vile. Na tatizo ni nini? Huyu mtu ana maarifa mengi sana, ana taarifa nyingi sana, lakini hajazibadilisha kuwa ujuzi. Na ujuzi ndo unafanya vitu vitendeke na wewe kuanza kulipwa. Watu kuwa na maarifa haimaanishi kwamba utalipwa kwa kuwa na maarifa. Tunajuaje kwamba una maarifa ya kutosha? Tunajuaje kwamba una taarifa za kutosha? Mpaka pale utakapobadilisha taarifa zako na maarifa yako kuwa ujuzi, ukaanza kutatua changamoto za watu wengine. Kwa hiyo siku ya leo anza kujiuliza, kuna maarifa gani au taarifa gani ambazo umezikusanya kwa muda mrefu? Sasa anza kuzibadilisha, kuziweka katika namna ya ujuzi, kwenda kutatua changamoto fulani kwenye jamii au changamoto fulani kwenye maisha ya watu waliokuzunguka, and then utajikuta kwamba wataanza kukulipa. Kwa hiyo kujifunza tu kilimo haitoshi. Kujua aina za kilimo, kujua aina mbegu za maboga na aina sijui mbegu za matikiti maji haitoshi. Lakini sasa tumia hayo maarifa uingie shambani, anza kuonyesha kwa vitendo. Hapo ndo utaanza kubadilisha maarifa yako kuwa ujuzi. Tukutane siku nyingine, na kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato.